Mchezo wetu ambao tungeweza kushinda, kuna moments ambazo tulikuwa tuamue mchezo hatukuamua, wenzetu wakaamua, basi tumepoteza mchezo, na nadhani improvement kwenye timu imeonekana. Mambo mengine yanabakia kurudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Zaka, booster imegoma.
Naam.
Booster imegoma.
Swali lingine?
Itoshe kusema kwamba sasa Yanga ni mfupa mgumu kwa Azam.
Wanakishinda unasema hivyo, lakini next time tutashinda sisi kwa sababu mpira si ndio hivyo. Haya matokeo ambayo tumeyapata leo, hata wao wameyapata sana huko nyuma kutoka kwetu sisi. Jambo la msingi ambalo naona kuna improvement katika maeneo yote niliona leo ni kupata penalty mbele ya Yanga. Niwaambie, mara ya mwisho tunapata penalty mbele ya Yanga ilikuwa 2013. Ndio ilikuwa penalty ya kwanza na ndio pekee hadi leo. 2013 ni miaka 10 iliyopita. Katikati hapa kuna matukio kama lile la leo yametokea zaidi ya 15, hatujaipata penalty. Kwa leo tunamshukuru sana Arajiga kwa kutupa penalty hii, lakini nadhani kwenye goli lao la tatu alitakiwa afanye kitu pia. Kwenye goli la tatu alitakiwa afanye kitu, lakini all in all game ilikuwa nzuri. Wakati tunaweza kuzungumzia mwamuzi hakufanya vya kutosha kwenye goli lao la tatu, lakini hata wachezaji wetu badala ya kucheza kuenda kukaba nafasi wakaanza kulaumu, mpira unaendelea. Hata wao wangeweza kufanya kidogo zaidi ya pale, tungeweza kupata matokeo tofauti kwenye mchezo huu, lakini hii imeshapita. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamemwaga jasho lao lote uwanjani, haikuwa riziki.
Kwa kauli hiyo tunaweza tukasema kwamba marefa wanawaonea Azam FC.
Nafasi ya goalkeeper imeonekana kuendelea kwa tatizo.
Tunafanya kazi yetu, wanafanya kazi yao. Wacha tuzungumzie kazi yetu, tunatakiwa tukaboreshe timu yetu basi.
Eneo la golikipa limeonekana kama Azam bado halijapata dawa. Je, ni imeshindikana kabisa kwa sababu tunaona kila siku mnarudia makosa kama yale yale.
Mimi sioni kama kuna swala la kumlaumu kipa. Mimi nadhani tunabidi tumpongeze aliofunga basi. Kulaumu kipa magoli, nadhani tu juzi hapa ameangalia mechi ya Chelsea na Arsenal, mechi ya daraja ya juu kabisa, yamefungwa magoli ya kumlaumu kipa tofauti na haya. Na nyinyi mnaangalia mpira kila siku, yaani mkiwa mnalaumu makipa namna hii, basi mtakuwa hata kulaumu makipa kila siku, kwa sababu makipa unafungwa kila siku magoli. Kwa hiyo mimi nampongeza tu alofunga basi.
Zaka, shida inakuwa wapi? Mara nyingi mkicheza na Young Africans mnaanza kutangulia kupata mabao, lakini baadaye wanakuja wanarejesha.
Brother, katika nchi hii hakuna timu ambayo imeifunga Yanga mara nyingi kuliko sisi kwa kulinganisha kwa idadi ya mechi ambazo zimechezwa. Kwa hiyo hakuna tatizo. Labda waulize wao wengine kwa nini wamepata tatizo. Yaani sisi na Yanga tumewafunga sana Yanga kuliko, yani ratio ya mechi za kucheza baina yetu na wao. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza tumeshinda sisi na wao wao, ile gap ni dogo kulinganisha na timu zingine zote. Kwa hiyo ukizungumza tatizo unakuwa unakosea. Nadhani inabidi u appreciate hicho.